إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما مزيدا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون، اتقوا الله تعالى حق التقوى، واتقوا النار فإن أجسامكم عليها لا تقوى، واحذروا المعاصي لتجتنبوا أسباب سخطه ولتنالوا الجنة نعم المأوى. عباد الله، روى الطبراني في الكبير والبيهقي في الشعب عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: تفكروا في آلاء الله ولا تتفكروا في الله. يقول الإمام الحافظ ابن القيم رحمه الله: شجرة الإسلام في القلب إن لم يتعاهدها صاحبها بسقيها كل وقت بالعلم النافع والعمل الصالح، والعود بالتذكر على التفكر والتفكر على التذكر، وإلا أوشكت أن تيبس. وما أعظم الخسران وأشد الحرمان لمن أسلم بيت أفكاره إلى الشيطان، يصب فيه وساوسه، يملي له الشر إملاء، ويؤزه إلى المعاصي أزا، ويدفعه إليها دفعا، فهو مستسلم للشيطان منقاد لوساوسه وأفكاره، توصف بأنها أفكار شيطانية. ألا ما أسوأ هذا الحال وما أقبحها وما أشنعها. انتهى كلامه رحمه الله. عباد الله، عبادة عظيمة مفقودة أو شبه مفقودة في كثير من الناس، وذلك بسبب الغفلة أو قلة العلم والفهم. أيها المسلمون، عبادة katika mafuhumu ya wengi wetu ni al-a'mal adh-dhahira, a'malul jawarih. Hii ndio ufahamu wa haraka kwa wengi katika Waislamu tukizungumza ibada. Lakini kuna janibi nyingine ambao wengi katika sisi tughafilika nayo, wa huwa aljanib arruhi alqalbi. Na huu upande uko na ibadat maanawia. Moyo una ibada ambazo hufanywa kwenye moyo. Wa min a'zami a'mali alqulub at-tafakkur wal-i'tibar. At-tafakkur wal-i'tibar. Hii ni ibada wengi leo sisi katika Waislamu, hususan fi hadha zaman, tuko kwenye ghafla kubwa. Hata wengi katika watu hushindwa kuamini kwamba hiyo ni ibada. Yani mtu aketi tu mahali tadhakkar tafakar, hiyo ni ibada. Wamezoea ibada ni mpaka upate mashaka. Hii ndo mafuhumu ya watu wengi. Lakini kuna ibada ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amewafikia wale khawasul mu'minin almuqarrabina ladayhi, nayo ni ibada ya at-tafakkur wal-i'tibar. La shakka Allah subhanahu wa ta'ala akikuruzuku jambo hili la at-tafakkur wat-tadhakkur wat-ta'ammul wal-i'tibar, wallahi hadha miftahu kulli khair, miftahu kulli khair. Lakini At-tafakkur tunayokusudia hapa sio kila tafakkur, ni tafakkur fulani, kufikiria aina fulani. Nao ni at-tafakkuru fi ala'illah. Ndio Mtume alayhi salatu wasalam kwenye hii hadithi yatuambia tafakkaru fi ala'illah, zingatieni, fikirieni neema za Allah, kaeni muzipeleleze, mukae mufikirie, mutadhakkar hizi neema za Allah subhanahu wa ta'ala kwa undani, ili imani iongezeke. Alafu akasema wala tatafakkaru fillah, yani fi dhatihi. Usikae ukaanza kutafakari Mola wangu yuko hivi yuko hivi, la, hiyo umekatazwa. Atafakkur fi dhati Allah haram, la yajuz, kwa sababu hautafika huko. Lidhalik Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu alipoulizwa bima arafta rabbak, ulimjua vipi Mola wako mpaka ukasilimu? Qala, alisema araftu rabbi bi rabbi walaula rabbi ma araftu rabbi. Wale wakashangaa, kaifa araftu rabbi bi rabbi, yani wewe waweza kukaa ukamfikiria Mola wako mpaka ukamjua nani? Walikwenda kwenye ufahamu huo wao. Alipoulizwa Abu Bakr aeleze, akasema nini? Jawabu min faqihin, ni mtu rajul indahu fiqh ajib. Alipoulizwa ajielezee akusudia nini, akasema al-ajzu anil idraki idrak, kulemewa kuijua dhati ya Allah, hiyo ndo ilmu. Yani kila alim hawezi kukomaa kwenye ilmu yake mpaka ajue kwamba yeye amekata tamaa kujua dhati ya Allah, hautajua. Ndio akasema al-ajzu anil idrak idrak, hiyo ndo ilmu. Ukiulizwa dhatu Allah, qul Allahu a'lam, ma adri, hiyo ndo ilmu, kwa sababu wakiri umelemewa, huwezi kujua dhati yake subhanahu wa ta'ala. Walbahthu fi dhati Allah ishrak, na mtu kuanza kutafakari Allah yuko hivi kwenye dhati ya Allah, hukutumwa hayo, na ukifanya hiyo utaingia kwenye shirk wal iyadhu billah. Kwa hivyo mimi sizungumzii tafakkur hii ambayo ni tafakuru ya ulama sufia. Ndio utakuta wengine alikwenda kujifita kwenye pango wenye miaka 10 kama kina Al-Ghazali rahimahullah na wengine walokaa kwenye pango, wakiulizwa sema sisi tufanya ibada ya tafakkur. Maqsid hadhi al-ibada, hiyo si ibada. Kukaa mtu aifite usiku mtana ameficha ndani ati tafakkur. Lidhalika radda hadha al-Imam al-Qurtubi rahimahullah lamma dhakara hadith Ibn Abbas, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoinuka usiku akafuta usingizi kwenye uso, alafu akazisoma zile aya 10 kwenye Ali Imran, inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wan nahar, paka mwisho. Ibn Abbas asema baada ya kuzisoma hizi aya alitukua kibuyu cha maji akatawadha akasali. Yakulu al-Qurtubi rahimahullah, hii ndiyo tafakkuru ambayo ni sunna. Ukae ufikirie kidogo ayat Allah, thumma taqumu lilibada, uingie kwenye maisha. Ama kuingia kwenye pango kujificha miaka 2 3 4 wengine 10, akitoka akiulizwa sema alikuwa kitafakar, hadha min albid'ah. Dhakara hadha al-Qurtubi rahimahullah. Kwa hivyo hatuzungumzii tafakkur hiyo, tunazungumzia tafakkuru fi ala'illah wa ihsanihi wa in'amihi wa rahmatihi wa ghairi dhalik. Hii ndio tafakkur ambayo kwamba wengi katika sisi tumeikosa, wal iyad billah. Na hii inafanya moyo uwe mgumu. Maashara almuslimin, kwenye Qur'ani Allah subhanahu wa ta'ala kwenye aya kadhaa ametuita tutafakari, bali aya zingine akatuamrisha amri. Hakwa nini hatukae tukatafakari, tukafikiria fikra ambayo kwamba ni kufikiria kwenye masala ya akhira namna gani? Allah subhanahu wa ta'ala asema ya ayyuhalladhina amanu taqullaha waltanzur nafsun ma qaddamat lighad. Ka ukae utafakari, utazame kwa macho ya moyo, ma qaddamta lighadik, kesho yako umetanguliza nini? Hii ni amri Allah tuambia, kaa utafakar, kesho mimi naenda mbele ya Allah nimebeba mzigo gani wa amal salih. Hii ndio Allah subhanahu wa ta'ala atutaka tufanye. Lakini ma'al asafi shadid, nasib fungu yetu ya ibada ya fikra ni ndogo sana. Tukimbilia ibada za dhahira, twapuza hakikatul masala ambayo iko kwenye nyoyo zetu, kwenye kifua chetu. Allah subhanahu wa ta'ala atuambia kwenye Qur'ani katika ayati zilizokuja, mathalan kadhalika yubayyinu Allahu lakumul ayati la'allakum tatafakkarun.
Aya wazi yaeleza kutafakari na kuzingatia kwenye ayatullah alkauniyya washar'iyya. Vile vile Allah subhanahu wa ta'ala asema inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Wa qala subhanahu awalam yatafakkaru fi anfusihim. Hebu kaa utafakari kwenye nafsi, jiangalie umeumbwa vipi na Mola wako subhanahu wa ta'ala. Wallahi tajid faida adhima. Ukaa ukapeleleza, mimi Allah amenisimamisha khalqan mustawiyan qa'iman, pasina upungufu, pasina kasoro. Fashaqqa sam'aka wa basarak wa a'taka aqlan, akakupa akili. Hebu ukakaa ukafikiria tu, mimi Allah subhanahu wa ta'ala ameniumba na akili, basi hivi hivi hakuna malengo, hakuna hikma yote wewe kuumbwa na akili. Ya subhanallah, wako viumbe kadhaa katika hayawani Allah amewanyima akili na hawana taklifu. Kwa nini wewe umepewa akili? Hebu kaa ukafikiria fi nafsik, awalam yatafakkaru fi anfusihim. Hapa ndipo wengi katika sisi tumekosa, na wallahi hii imetuathiri kwenye suluki yetu ya maisha, kwenye mambo mingi. Leo nyoyo zetu utaziona ngumu sana. Kwa nini? Kwa sababu tumekosa at-tafakkuru wal-i'tibar. Na la shaka hii yataka tunasihiane sana, kwa sababu utamwona mtu anakwenda mbio, anafanya bidii kwenye ibada za jawarih, anausahau moyo. A'malul qulub ni chache sana kwenye amal zetu salih. Ibadallah, nafsi ya mwanadamu au moyo wa mwanadamu, ulama wanaofanyanyisha na arraha ad-daim ad-dawaran, ni kama ile kiwe, ile jiwe ya kupaza, kupararua kunde, kupararua pojo, nafaka zile. Ukiweka ndani ukisokota hivi kipararua zitavunjika, upate tahin, ile tahin. Ukiweka ngano utapata tahini yake, au pojo utapata tahini yake, wa ghairi dhalik. Sasa moyo wa mwanadamu, ulama sema Allah ameumba hivyo, daima unazunguka. Usipoushughulisha kwenye kufikiria mazuri, ule moyo utakuvuta uanze kuwaza mabaya. Na ndo maana sheria yatutaka tukile tukiwaza tuwaze namna ya kufanya mazuri, tuwaze fi dar al-akhirah, tuwaze fi al-a'mal as-salihah. Hii ndo sheria inataka, kwa sababu moyo mwanadamu ni dawam, daimul fikr, kila mara una fikra ule moyo, ina awarib. Sasa usipoushughulisha afkarul qalb kwa mambo mema, moyo utaanza kukuvuta kwenye kufikiria mabaya. Na ndo maana ulama wasema hapo ndipo hatari. Ni kama kile kiwe, ukitia ndani pojo utapata tahin, ukiweka ngano ukipararua ukisaga utapata tahin. Lakini waonaje ukitia ndani mchanga, udongo, alafu ukapararua ukasaga, hautopata tahini yamfauki, utapata ule uchafu ule usaga. Ndio moyo wa mwanadamu, ndani kiingia uchafu utatoka uchafu, na ndani yakiingia mazuri yatatoka mazuri yenye kukunufaisha. Lakini maashara almuslimin, kabla ya hapo lazima tutambue kwamba ibada ya tafakkur haiwezi kutimia mpaka utimize mambo mawili. La yatahaqqaqu at-tafakkur wal-i'tibar illa bi amrayn muhimmain. Haya mambo mawili ni muhimu sana wewe kupata ibada hii ya at-tafakkur wal-i'tibar. Jambo la kwanza muhimu kwenye hii masala, ukitaka kuwa wewe ni mpelelezi mzuri kwenye sheria, jambo la kwanza ni uwe nalo al-isti'ana billah. Al-isti'ana billah, tasta'in billah. Utakuta mtu akwambia, mimi nina afkar mbaya nazipiga vita, zitaki kunitoka. Ya akhi, ista'in billah. Innal quluba baina isba'in min asabi' ar-rahman. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema nyoyo zetu ziko kwenye vidole vya Allah, yuqallibuha kaifa sha. Kwa hivyo alomiliki nyoyo zetu ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe ukianza kufanya hivyo, kwanza ukitaka kufikiria vizuri, muombe Allah an yu'inak, an yu'inak. Na ndio Allah subhanahu wa ta'ala akasema iyyaka na'budu, kisha akahusu khasa wa iyyaka nasta'in, kwa sababu hakuna ibada yoyote itapatikana bila i'ana min Allah subhanahu wa ta'ala. Lazima Allah akusaidie ndio uweze kumwabudu. Kwa hivyo ukitaka kupata ibada hii at-tafakkur wal-i'tibar, kwanza ni umuombe mwenyewe alomiliki kila kitu ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ni makamu ya kwanza. Al-maqamu athani mujahadatu an-nafs bisarf al-afkar as-sayyi'a fi al-qulub. Ni kupigana na moyo wako kuzitoa zile mawazo mabaya, afkar mbovu, ungangane uzitoe.
Hakuna kujisalimisha kwenye fikra shetani akakutawale akaiwabembea na wewe akufikirisha ile kikufikirisha lile kikufikirisha lile, na shetani atakuletea fikra mbaya tu, hakuletei fikra nzuri. Kwa hivyo kinachotakikana nini? Pigana naye. Kul a'udhu billah, tufa macho pande kushoto, useme a'udhu billah. Hakuna kujisalimisha. Ukifanya mujahada ukangangana, Allah subhanahu wa ta'ala atakupa tawfiq. Walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinin. Kwa hivyo Allah amesema atamsaidia mwenye kungangana mpaka ungangane, usijisalimishe ukamwatia moyo wako shetani, leo akuletea fikra mbaya hii, kesho fikra mbaya hii, hapo si sawa. Kwa hivyo lazima usijisalimishe, kwa sababu wengine nimeshawasikia kadhaa, lakini nimeshindwa, mimi nangangana. Hakuna kushindwa, usijiambie umeshindwa. La tastaslim, kul asta'in billah, na naendelea, hata kama imerudi itoe tena ile fikra, wa hakadha. Kwa mfano, araitum ma'ashara almuslimin الآن مثلا, huu mfano utatupatia uwazi zaidi. Mtu lau anna rajulan akona njaa, njaa sana, kisha akaambia kumepatikana chakula. Akiletewa chakula, ni chakula ambayo kwamba huwa yashtahi, anakipenda na nafsi yake kimemvuta kile chakula. Lakini anapoinua mkono kutunda kile chakula kula, akaambiwa hiki chakula kimewekwa sumu, masmum. Atajisalimisha? Madamu mimi nasikia njaa na hii naipenda, mimi nitakula bwana. Atasahau yote, ana atarudisha mkono wake, ajiambia naogopa ni kile hiki chakula kina sumu, mimi nitaangamia. Sasa vipi mwanadamu huyu huyu ajiziwie nafsi yake kula chakula kwa kuogopa madhara, alafu hajiziwii nafsi yake kwenye madhambi kuogopa ma'aratu dhunub wa adhabu Allah? La shakka hadha mizan jamil jiddan. Kwa hivyo wewe kila ukitaka kumuasi Allah, kila ukitaka kujisalimisha kwenye maasi, kumbuka mfano huo. Kifi wajishika na chakula, shahwa ya chakula imekushika, lakini wallahi sidhani kama utakula ukiambia kina sumu, sidhani, wachache. Kwa nini sasa wakati wa dhunubu ujisalimishe, useme mimi nimeshindwa, umwachie moyo wako sheitani apande aingize fikra mbovu kwenye moyo, alafu useme mimi sheitani ameshinda? La. Kwa hivyo la budda min al-isti'ana billah, tumuombe Allah atupe i'ana. Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadati. Hii ndio dua Mtume alimfundisha Muadh radhiyallahu anhu, Allahumma a'inni ala dhikrika, mpaka kumdhukuru Allah, mpaka Allah kusaidie, wa shukrika wa husni ibada. Hii ni dua muhimu sana sana, kila mtu aikariri, hususan kwenye sala, kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Muadh asome dua hii kwenye tashahhud kabla salam. Ibadallah, sasa nitawaelezea namna gani ibada hii ilivyokuwa ina uzito kwenye salafu salih. Maulama wetu wa as-salafu salih walikuwa wakitukuza sana ibada ya at-tafakkur wal-i'tibar, na wakitambua cheo chake. Nitataja baadhi ya nukuu au kalam min ahli al-ilm inaonesha namna gani walikuwa wakiamiliana na ibada kama hii. Asema Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, rak'atani muqtasidatan, yani khafifatan, muqtasidatan yani khafifatan, ukisali raka mbili hafifu, fi tafakkurin, kwa kuzingatia wawaza unaoyasoma na unafikiria adhamatullah wa quwwatullah wa kibriya Allah subhanahu wa ta'ala juu yako. Ukisali raka mbili hafifu kwa fikra kama hiyo, khairun min qiyami laylatin bila qalb, ni bora kuliko kusali usiku mzima pasina kufikiria. Allah akbar. Angalia tofauti ya huyu na huyu. Huyu ameswali usiku mzima, pengine raka 100 usiku mzima anaswali. Yule mwingine ameswali raka mbili khafif, lakini amemshinda huyu. Kwa nini? Kwa sababu ya at-tafakkuru wal-i'tibar. Hii ni ibada muhimu sana, tumeikosa leo wengi sana kwa sababu hatuielewi au tuna ghafla, tumeghafilika nayo. Kwa hivyo sio hoja kathrat kuinama na kuinuka saa zote ikiwa moyo hauko hai. Falibra salahul qalb bilfikr at-tayyib والتأمل الجميل. Hii ndio inavyotakikana kwenye amali zote za kwenye sheria. يقول عبد الله بن عتبة رحمه الله، أسمى سألت أم الدرداء ما كان أفضل عبادة بالدرداء. Alimuuliza Ummu Darda ambaye ni mke wake Abu Darda radhiyallahu anhu, akamwambia Huyu mume wako Abu Darda ambaye ni sahaba wa Mtume, ni ibada gani ambayo alikuwa akiitukuza sana kwenye maisha yake yote? Alikuwa akiitukuza ni ibada gani? Qala, mke wake akasema, qalat Ummu Darda akasema, at-tafakkuru wal-i'tibar. Huyu bwana, huyu mume wangu kazi yake saa zote alikuwa moyo wake uko hai, anatafakari neema za Allah, akitafakari viumbe vya Allah, akitafakari kwenye adhamatullah wa ghairi dhalik. Na ndio maana akawa ni mchaji Mungu, akawa ni mchaji Mungu. Vile vile katika kalamu salaf, maneno ya Bishr al-Hafi rahimahullah yaonesha uzito wa hii ibada. Asema Bishr rahimahullah, law tafakkara an-nasu fi 'azamati Allah, law watu watakaa watafakari, wapeleleze, wazingatie ukubwa wa Allah na utukufu wake subhanahu wa ta'ala, ma asaw Allah, hakuna mtu angesubutu kama. Wallah, lau utakaa pale kona peke yako sasa hivi, ukae uanze kukumbuka adhamatullah wa kibriyaullah wa adhabullah wa sifatullah wa batshullah wa quwwatullah, hautapata ujasiri wa kwenda kumuasi Mola wako. Wallahi hautapata. Allahumma illa ikiwa moyo umekufa iman basi. Lakini kama la zala fihi dharratu iman, utakhjal, utaogopa kumuasi Allah. Lakini taabu yetu sisi hatukai tukazingatia yule tunayemuasi hasira zake vipi. Lao atakukasirikia Mola wako, wewe utakwenda wapi? Lao Mola wako akakulani, hebu niambie utafaulu vipi? Kaa tukawaza mambo kama haya na adhamatullah na kibriya Allah wa batshullah. Lao Allah atakuchukua kukuadhibu, nani atakutetea? Kaa ujiulize, uanze kufikiria. Basi tukiwa na tabia hii, asema huyu rahimahullah, wengi katika sisi hatungeweza kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Wa sadaqa rahimahullah. Utakuta wengi wanaoparaga madhambi kwenye moyo huwa kuna khifa, ilmu yake chache kwa Mola wake. Mara nyingi ukimwangalia alladhi yatartakib alfawahish walmunkarat wa ghairi dhalik, huyu utamkuta ilmu yake ni chache sana kuhusu Mola wake subhanahu wa ta'ala. Ndio maana ikampa ujasiri ya kwenda kufanya hayo. Ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala amewakemea wale wenye kuacha ibada hii, amewakemea adhabu, na Mtume sallallahu alaihi wasallam amewakemea adhabu. Kwa hivyo hii ni ibada ya wajib, tusione ati ni ibada si lazima. Ni lazima kila Muislamu atafakkar kwenye adhamatullah na kwenye sifatullah na kwenye ad-dar al-akhirah. Ni lazima ukae katika umri wako, ukae utafakari. Ikiwa wewe jiona mimi saa zote mimi ni mbio tu, huna, utakwenda kuona mwenyewe na mbio zako. Kaa kipembe saa nyingine, kaa faragha na Mola wako subhanahu wa ta'ala, utafakari haqaiq kama hizi. Hebu kaa ukatafakari pale barzakh, pale chini kaburini, waona kunaendelea nini pale? Ushakaa ukajiuliza. Hebu kae utafakari sifatullah wa asmaullah subhanahu wa ta'ala. Hebu kae utafakari al'an mimi niko kwenye sirat. Lidhalika Ibn Mubarak rahimahullah alimuona mmoja katika wema zamani, akamwambia yeye ana tabia kufikiria katika masala haya. Akamuuliza, ya fulan, aina wasalt? Fikra yako imekufikisha wapi sahi? Akamwambia, fi sirat. Mimi sasa nishakufa, nishakuwa kaburini, nishafufuliwa, nishakwenda mbele Allah, saa hii nafikiria niko sirat. Na baada ya sirat ni pepo. Huyo alifikaje kwenye sirat? Kwa sababu ana wakati wa kukaa kuwaza kesho yake na akhira yake. Ndio Allah akawakemea kwenye Qur'ani, asema Allah subhanahu wa ta'ala, wale ambao kwamba watawasha ibada hii ya tafakkur na i'tibar, Allah subhanahu wa ta'ala amewakemea makubwa. Asema subhanahu wa ta'ala, sa'asrifu an ayati alladhina yatakabbaruna fil ardi bighairi alhaq. Sa'asrifu an ayati, nitaziepusha aya zangu yani ayat kaunia, nitaepusha zile alama za kumtambulisha ukubwa wa Allah na upweke wake kwenye dunia. Nitamuondosha wale ambao kwamba wana kibri na haki, watakuwa wakitazama hawaoni utukufu wa Allah, hawaoni adhama Allah. Asema Al-Hasan rahimahullah, ay sa'asrifu ay man'uhum at-tafakkur. Allah tawanyima kufikiria, na mtu akinyimwa kufikiria khairi, huyu ni mtu muovu, kwa sababu ikiwa moyo wako hauwazi khairi, moja kwa moja utakwenda kupanga kuwaza mambo ya shari. Kwa hivyo hii ni adhabu. Lau Allah atakunyima kufikiria khairi, wallahi hii ni adhabu. Adhabu si lazima uwawe, si lazima uwawe, lakini imani yako ikifa kwenye moyo, Allah kanyima fikra ya khairi kwenye moyo wako, Akaingiza fikra ya shari na upotevu, la shaka hii ni adhabu tosha. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithi ya Aisha radhiallahu anha alimwambia siku moja Aisha, dharini ata'abbadu lillah, wacha nikamwabudu Mola wangu nimshukuru. Akasimama akasali mpaka maguu yake akafura. Asema Aisha, akaja Bilal kumwambia sasa swala tayari, amkuta ndevu zimeloa machozi, na huku yuwasoma inna fi khalqi samawati wal ardi ikhtilaf al-layli wan nahar, zile aya 10 za mwisho kwenye surat Al-Imran. Baada ya kuzisoma hizo sura, Aisha radhiallahu anha asema Mtume alikuwa akisema wailul liman qara'aha wa lam yatafakkar fiha, wailul liman qara'aha au fi lafdh lam yatadabbar fiha, adhabu kali kwa wale watakuwa wakizisoma hizi aya alafu hawakai wakatafakari yaliyomo ndani, wakapeleleza, wakataka kufahamu yaliyomo ndani ya hizi aya. Kwa hivyo haya ni makemeo makali kutoka kwa Allah na kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wale walioigura ibada ya التفكر. فنسأل الله سبحانه وتعالى أن يلهمنا رشدنا، نسأل الله سبحانه وتعالى أن يلهمنا رشدنا. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا يرضى، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ثم أما بعد. معاشر المسلمين، أهل العلم ومتاجة مجال التفكر. مجال التفكر maana waweza kusema sasa mimi niko tayari hivi, nataka kukaa kufanya ibada ya tafakkur, nifikirie nini? Nifikirie nini? Wametufundisha pia maulama wetu namna ya kufikiria, ufikirie nini. Fadhakaru khamsa majal, wakataja mambo matano ya wewe ya kushughulisha ufikirie haya mambo matano. Ukiwa una fikra ya kuweza kukaa kufikiria haya mambo matano, basi biidhnillah hadha miftahu kulli khair. Jambo la kwanza ambalo lahitajia kufikiria, alfikratu fi ayati llahi shar'iyya, kukaa kufikiria aya za Allah ziliomo kwenye msahafu, aya za kisheria, yani ni mushaf. Ukakaa ukaelewa bifahmiha wa ma'rifati maaniha, utake kujua hizi aya maana yake, hapa Allah anasema nini, anatutaka nini, anatuamrisha nini, anatukataza. Kaa ukae sura, ukae uwazi, hata kama zile sura ndogo ndogo fupi. Kwenye hii sura Allah ananiambia nini, ananiamrisha nini, ananikataza nini, ukaanza kufikiria hayo. Hii ni majali ya kwanza ya mtu kufikiria. Thaniyan, alfikratu fi ayati llahi alkauniyya, uanze kufikiria viumbe, makhluqati llah kwenye ulimwengu. Tafakkar fi khalqi samawati, tafakkar fi khalqi al-ard, aljibal, albihar, an-nujum, الشمس, القمر. Alhamdulillah, Allah ametuumbia ayat kathira za kutufanya sisi tumtambue yeye, za kutufanya sisi tumtambue yeye subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo sehemu kubwa ya iman pia yapatikana katika jambo hili, kukaa kufikiria. Na utakuta nyuma kuna watu walijua haki kwa kufikiria mambo kama haya. Kaa mtu akachunguza, akapeleleza ilijua, akapeleleza bahari. Wengi wamesilimu, wamekubali shahadatul haq, wakaingia kwenye Uislamu kwa sababu ya matunda ya ibada kama hii, at-tafakkur. Lidhalika al-Imam Shafi'i rahimahullah aliulizwa, pia aliulizwa, bima arafta rabbaka, umemjua Mola wako kwa jambo gani? Yote utakuta nikufikiria. Akasema waraqatu tut, waraqatu tut yaakuluha ad-dudu fatakhruju hariran safiyan, wa taakuluha an-nahl fatakhruju asalan shahiyan, wa taakuluha ash-shat fatakhruju labanan, wa taakuluha al-ghazal fatakhruju miska. Qala as-sun'atu wahida faman as-sani'? Sema nikajua ni Allah, hakuna mwingine. Asema huu mti wa shajaratu tut, majani ya mti fulani huu mti, wale dudu wale mabombe wakila wakenda haja huwa ni hariri. Hariri toka ni rajii ya wale mabombe, ni choo cha wale mabombe fulani, si kila bombe. Kuna wale mabombe wakienda haja wanatoa ile ni hariri. Wamekula mti huo shajaratu tut. Mti huo huo ukienda kila nyuki hutoa asali, hatoi hariri, hutoa asali. Akaenda kilisha mbuzi na kondoo anatoa maziwa.
Akaenda akilisha ghazal, inatoa misk maalum, almisk min alghazal, inatoka kwenye hii manukato ya misk, inatoka kwa yule ghazali, yule kungu msituni, yule swara, yule ndo anatoa misk kwenye kile kibofu hapa chini, kitolewa kuna damu kidogo inafanywa namna fulani, wenyewe unajua inatoka misk tayib. Kwa hivyo Imam Shafi asema as-sun'atu wahida, yani ni moja, lakini umetoka tofauti tofauti, viumbe tofauti. Huyu ametoa asali ya kila, huyu ametoa hariri. Hadha yadullu ala azamati Allah wa wahdaniyati Allah subhanahu wa ta'ala. Amejuaje? Kwa kufikiria. Kama hangekaa akafikiria angepata natija hii. Kwa hivyo lazima ukae saa nyingine uwaze kuhusu ayatullah na sifatullah. Thalithan, atfikratu fi ayati al-ala, fi ala illah. Uanze kufikiria neema za Allah. Ala illah yani neema zake. Hebu kaa ukifikirie Allah amekupa neema ya macho. Hebu shaka ukajiuliza hii swala, mimi nimepewa neema ya macho, masikio yangu yafanya kazi vizuri, pua, nimepewa miguu natembea. Man yufakir fi hadhihi alayat? Tuna deni, lazima tukae tufikirie, alafu tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo usiseme mimi sina mawazo ya kufikiria, yako mambo ukae ufikirie kama hayo. Rabian, katika mambo yafaa tuepeleke fikra yetu, atafakkur, na hii ni muhimu sana, atafakkuru fi uyubi nafsika. Hebu kaa uangalie mimi nina aibu ngapi. Wewe ukae saa zote jito lako ni wale tu, wale wale hivi, wale vile. Taib, na wewe ushakaa ukajitazama aibu zako? Hapa ndipo sisi hufeli wengi. Mimi sasa hivi ukiniuliza aibu za huyu, unaweza kukupatia mlima wa aibu zake, mlima mzima, huo kadha kadha. Na mwingine afu mji fulani bwana ana hili ana hili na taib, na wewe utakuwa huna. Lakini hutaki kukaa kufikiria ukawaza aibu zangu ni hizi, nitazisilihisha vipi? Hii ni fikra itakusaidia mambo mingi sana wallah, lau tutakuwa kufikiria mambo kama haya. Rabian au khamisan, ya mwisho katika majali za afkar ambazo ni afkar nafi'a. Hizi ni fikra nafi'a zitakunufaisha ukifikiria fikra kama hizi. Atafakkuru fi wajibil waqti, ni muhimu sana. Ushakaa tushakaa sisi tukaanza kufikiria huu wakati Allah subhanahu wa ta'ala ametuumbia wakati, ma wadhifatu huu wakati umeumbwa basi hivi hivi? La, una wadhifa wake, una wadhifa wake ule wakati. Je, ushajiuliza suala, Allah amenipa huu umri huu wakati, mimi kazi yake ni nini? Kahebu waze ufikirie. Ushakaa ukafikiria, Mola wangu amenipa wakati na atakwenda kuniuliza. Je, huu wakati Allah subhanahu wa ta'ala atakanikae nifikirie ni ufanyie shughuli gani? Huu wakati kuna shughuli maalum umetakiwa ufanyie, nao ni kumwabudu Mola wako subhanahu wa ta'ala, si kufanya shughuli zingine, na kufanya kila lenye maslaha, imma dinia au duniawia. Hii ndio nataka tufahamu. Wakati tumeumbiwa kushughulika maslaha mbili, maslahatu dunya wa maslahatul akhirah, ambayo kwamba hii yahitajia zaidi sisi kukumbushana. Ama nasibu min dunya, kila mmoja ajua hodari hodari kuhusu dunia yake. Sidhani kuna mtu hajui kuhusu dunia yake, kila mmoja ni hodari. Lakini tunahitajia sasa akhirah, namna gani pia kukumbushana mambo ya akhirah, kwa sababu lau utapoteza wakati wako, basi maslaha yako ya duniani na akhirah pia yatapotea. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin ودمر أعداء الدين. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين أجمعين. اللهم انصر المسلمين في كل مكان. اللهم انصر المسلمين المستضعفين في كل مكان. اللهم عافنا واحفظنا والتف بنا والمسلمين. اللهم اكفنا وإياهم شر مصائب الدنيا والدين. اللهم عجل بفرجك علينا وعلى كافة المسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.